Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila ya darasa zetu, katika darasa ya mwisho kabisa tulielezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Bayyina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli kitab. Inshallah leo kwenye kitabu chetu hichi tutaelezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Asema qalu ba'd al-arifina, baadhi ya maulama wanasema kukuuliza wewe mtazamaji kwamba ala uallimuka smullahi al-a'zam, hivi ni kufundishe jina kubwa la Allah? Faqultu, anasema huyu anayesherehesha hichi kitabu anasema aliulizwa, je, nikufundishe jina kubwa la Allah? Faqultu, anasema mimi nikamwambia mwanachuoni, bala, ndiyo nifundisheni jina kubwa la Allah ambalo ni kubwa zaidi. Qala, mmoja katika wanachuoni akasema iqra'ul Qur'an, jina kubwa la Allah ukitaka ulipate soma sana Qur'an. Wasamad, na kisha soma qul huwallahu ahad, inaitwa suratu Samad. Wa ayatul kursi, kisha soma na ayatul kursi. Wa suratul Qadr, kisha soma suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Huyu bwana anaambiwa na wanawachuoni, ukitaka ulipate jina kubwa la Allah, yani sura ambazo ni nzuri ni kubwa, ya kwanza kaambia soma Qur'ani hii qul huwallahu ahad, kisha akaambia soma ayatul kursi, kisha akaambia soma inna anzalnahu fi lailatul qadr, sura tatu hizi. Akasema ukimaliza kusoma sura hizo, thumma istaqbal qiblata, kisha elekea qibla. Umesoma sura tatu, qul huwallahu ahad, ukasoma ayatul kursi, ukasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wakati wowote ukimaliza kusoma sura hizi elekea qibla, kisha wad'u bima shi'ta, omba dua unayoitaka baada ya sura hizi. Yani ukimaliza kusoma sura tatu hizi elekea qibla, kisha muombe Allah dua yako unayoitaka wakati wowote. Istajaba Allahu duaak, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua zako. Kwa sura tatu hizi, qul huwallahu ahad, ayatul kursiyu na inna anzalnahu fi lailatul qadr, ukizisoma wakati wowote kisha ukaelekea kibla kwa dua unayoitaka, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakujibu dua yako. Hii ni faida ya kwanza. Ama faida ya pili anasema waman katabaha wa sharibaha, anasema wahabahu Allahu nura fi basari, mtu yeyote atakayeiandika hii inna anzalnahu kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale ukanywa kama kinywaji chako, basi anasema wahabahu Allahu nura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa nuru mtu huyo fi basari, katika macho yake. Macho yake yatakuwa na nuru, yanang'ara, mwangaza utakuwa mkubwa, kama una ukungu atatoka. Na pia waliyaqini fi qalbihi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa yaqini, imani katika moyo wake. Akichukua inna anzalnahu kaandika kwa zafarani kwenye karatasi, kisha karatasi ile akaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale yakanywa mtu huyo, basi Allah atampa mambo mawili. Kwanza atampa nuru katika macho, lakini pia Allah atampa yaqini katika moyo wake. Hii ndio faida na ndio fadhila ambazo zinazopatikana katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inshallah tumuombe Allah tufanye pesi na tuendelee kusoma hizi sura moja baada ya moja ili Mwenyezi Mungu atufanyie pesi katika mambo yetu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi